Msanii Mbosso Khan amekutana na majaribu kidogo, maradhi. Tunasema maradhi kwa binadamu ni kitu cha kawaida sana, na hii kwetu tunasema ni kama dua. Sasa msanii Mbosso Khan amekutana na hii ajali na ana shida maradhi ya moyo, na video ambayo unaitazama hapo ni video ambayo Diamond amekuja kumcheck baada ya kutoka hospitalini. Mara ya kwanza kabisa wakati video zinapostiwa kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi sana walikuwa nadhani labda ni kiki, wasanii kuandaa kazi na nini, kwa sababu pia tunajua Mbosso ameondoka WCB. So watu wengi walikuwa wanategemea kwamba inawezekana ikawa ni kiki, labda Mbosso sasa anatafuta namna gani ambavyo anakuja yeye kama yeye sasa anakuja kusimama au kuchukua kijiji chake, lakini end of days tumekuja kugundua kwamba ni kweli baada ya kuona kuna baadhi ya watu maarufu wakianza kwenda kumcheki hospitali. Tukamuona wa kwanza kabisa Queen Darleen, ambaye Mbosso mwenyewe alishare na sisi kupitia Insta story yake, akamweka Queen Darleen akiwa analia namna gani ambavyo alijisikia vibaya baada ya kumwona Mbosso yuko kwenye matibabu ya moyo. Unajua kuna magonjwa uyasikie tu, lakini sio magonjwa mazuri sana. Kwa mfano ukisikia mtu anaumwa kansa, moyo, mafigo na nini, ni magonjwa hatari sana. Sasa video ilichukua hisia za watu wengi baada ya kumwona Queen Darleen akiwa analia alivyokuwa na Mbosso na namna ambavyo inawezekana alikuwa anajisikia vibaya sana. Watu wengi sasa ndo wakagundua kwamba hii sio kiki. Baada ya hapo tukaona baadhi ya wasanii wakawa wanakwenda, lakini pia akaja Mama Dangote na Esma akawa na Juma Lokole, kipindi ambacho Mbosso tayari alitangaza kwenye mtandao wa Instagram akisema kwamba tayari ameshapewa ruhusa ya kurudi kwa sababu alikuwa anatibiwa pale Jakaya, ile hospitali ya moyo na nini. Kwa hiyo anasema kwamba tayari ashapewa ruhusa na tatizo ambalo lilikuwa linamsumbua la moyo ni la muda mrefu. Anashukuru Mungu kwamba sasa hivi yuko fresh kabisa na madaktari bingwa wamefanya operation mzuri, wamehakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. So atachukua time ndogo kidogo kama wiki 2 kupumzika, and then anaweza akaendelea na harakati zake ambazo alikuwa anazifanya za mziki kama kawaida. Sasa juzi ikawa ameshare video pia akiwa na Mama Dangote, Esma Platnumz na Juma Lokole wakiwa nyumbani kwa Mbosso Khan, wakiwa wanamtakia apone vyema na nini, wanapiga story as a family. Watu wengi walikuwa na tafsiri labda kama Mbosso kuondoka WCB ingekuwa labda ni vita kama wasanii wengine, ama ukaribu na WCB ingekuwa ni tofauti kama vile ambavyo tumezoea, lakini imekuwa ni tofauti kwa sababu ukitazama vizuri Mbosso kwa WCB ni kama mtoto wao, ni kama mdogo wao, ni kama kijana wao. Kwa hiyo kumwacha kukua kwake kwenda kupambana yeye kama yeye haitafsiri kwamba yeye yuko nje ya WCB. Sasa video ya Mama Dangote, Esma Platnumz na Juma Lokole ina tafsiri hicho ambacho mimi nakwambia kwamba ukaribu wa Mbosso na WCB ni ukaribu mkubwa kweli kweli. Sasa hiyo video hapo sasa hivi unaitazama ni Zuchu na Diamond wakiwa wameenda kwa Mbosso kuja kucheki afya yake inaendeleaje, lakini unatazama ukaribu wa Diamond na Mbosso. Kama unakumbuka Diamond alikuwa anahojiwa akasema kwamba ni kweli Mbosso ameondoka, lakini alikuwa amejipanga kulipa, lakini akamwambia mdogo wangu, kwa namna ambavyo mimi nawe tumeishi sitaki nikutoze hata shilingi 10, nenda kapambane mdogo wangu, ukikwamishwa na mtu yote niambie, mimi niko chini yako. Kwa hiyo bado yuko kwenye mwamvuli wa WCB, japokuwa sasa hivi sasa anasimamia na management yake, lakini Diamond anasema ukaribu wake na Mbosso hata kipindi ambacho yuko Dodoma anafanya show ya kampeni, madansa ambao walicheza kwenye stage na Diamond ni madansa wa Mbosso. Ni namna gani wanaonyesha combination ya Diamond na Mbosso iko karibu sana. Huyu ni kama familia toka wakiwa kule TMK kwa mkubwa na wanaye Mkubwa Fella, na Diamond anasema kwamba yeye ndo alimpenda Mbosso sana. Kwa hiyo unatazama ule upendo wa Diamond na Mbosso ukoje. Hapo ni Zuchu na Mbosso wakiwa Zuchu na Diamond wakiwa wamefika kwa Mbosso wakiwa wanamjali na kumsikiliza namna anavyoendelea na nini, kumpa moyo kwamba utakuwa sawa na vitu kama hivyo. Na hii inatufundisha vitu vingi sana kwamba maradhi yapo, lakini utu pia ni kitu kikubwa kupita vitu vyovyote vile ambavyo tutavijua. So kupitia hiyo video imetufundisha vitu vingi, lakini pia imewaambia wale watu ambao walizani kwamba kuondoka Mbosso WCB labda ingekuwa vita sasa kwa watu wa WCB na Mbosso, lakini familia nzima ya Wasafi, tena hususan familia ya Diamond iko karibu sana na Mbosso.
Hata madansa wa Mbosso walikuja kumcheki na nini. Ni namna gani inaonekana kwamba Mbosso anaishi na watu wake vizuri sana na bado ni familia ya WCB, japo tu kilichobadilika ni kwamba sasa hivi ana management yake. Kama unakumbuka zamani kwenye WCB manake inabidi kuna fungu asilimia kadhaa iingie kwenye kampuni. Sasa hivi anasimama yeye Mbosso kama Mbosso, kwa hiyo hivyo, lakini familia ya WCB na yeye iko karibu na kila kitu kiko sawa. Namuona Diamond na Zuchu hapo wamekuja kumcheki namna gani, inaonyesha kwamba wao wako sawa na bado wako familia na Mbosso.